Jumatano tarehe 7 mwezi wa pili 2018 ni kukaribisha katika kurasa za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania ambako kumesheheni habari za michezo na burudani. Gazeti la kwanza kabisa ni gazeti Mwananchi likiwa limepambwa na habari kubwa inasema Chirwa amtumie salamu Okwi, Yanga yaua 4G. Na habari nyingine nasema Boko kwa Azam, mchawi mpe mwana, Singida kwa mbao. Na gazeti jingine, gazeti Mtanzania lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Chirwa aipaisha Yanga, Simba kulipa kisasi kwa Azam. Na habari nyingine inasema Rihanna hatakiwi Senegal. Gazeti Nipashe lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Chirwa amfuata Okwi, Yanga ikiua Azam, Simba Azam ngoma hailali. Na habari nyingine katika gazeti nasema Mourinho anamkosea Pogba. Huyu ni Rooney akisema Mourinho anamkosea Pogba. Na gazeti Tanzania Daima lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Chirwa awatisha Boko Okwi. Na habari nyingine nasema kama una pressure usije Taifa katika mchezo wa Simba na Azam FC leo katika uwanja mkubwa wa Taifa. JKT Tanzania FC yaahidi ushindani wa kweli VPL. Na gazeti Uhuru lenyewe linapambwa na habari kubwa nasema Jonesia Rukyaa Pilato Simba Azam. Na habari nyingine nasema Yanga yaibipu Simba, Chirwa apiga hat-trick. Rungu zito kuwashukia waamuzi namna gani? Basi nunua gazeti lako hili la Uhuru uweze kujua undani zaidi. Jenerali Mabeyo ashukuru Green Warriors kuichinja Simba katika lile kombe la FA ambapo Green Warriors ilitoa Simba. Gazeti mahususi kabisa kwa baadhi ya michezo hili ni gazeti Champion likiwa limepambwa na habari kubwa inayosema Hans Poppe ataka Shishimbi Chirwa walindwe. Hivi mnahesabu lakini chuma sasa kimekolea. Mtu kapigwa 1 1 2 zimefika 4. Chirwa kanyoosha hat-trick, sasa Boko asubiri. Na habari nyingine nasema Azam anakufa leo, yasema huyu asema Boko asema Azam leo anakufa. Je, wataweza kuitandika kweli Azam katika uwanja huo mkuu wa Taifa? Azam nao sio wa sport sport. Mzee Akilimali amvulia Okwi kofia. Rostand atupwa nje kimataifa Yanga. Rostand atupwa nje kimataifa Yanga kutokana na majeraha yake. Hivyo katika mchezo ule wa kimataifa hataweza kushiriki. Yanga Sports Club yaandaa kamati kumtema Ngoma. Hilo ni gazeti la Champion katika ukurasa wa mbele, na ukurasa wa mwisho nasema wamepigwa aise, ni baada Chelsea kupata kichapo kitakatifu kabisa. Ebu asema nataka kurudi uwanjani. Na habari nyingine nasema Ken aweka rekodi England. Gazeti Dimba lenyewe linapambwa na habari kubwa nasema Chirwa fantastic. Chirwa fantastic ni baada ya kupiga hat-trick katika mchezo dhidi ya Njombe Mji. Watakachofanyiwa Boko Okwi ni balaa katika mchezo wa Simba na Azam. Na habari nyingine nasema pointi 3 za ubingwa. Pierre amtaka Enoki Ata wa Azam. Na habari nyingine nasema Mfaransa huyu asema mechi 15 Simba Sports Club zinatosha. Na habari nyingine nasema Yanga yamaliza sinema ya Ngoma. Mashabiki wampeleka Griezmann Man United. Hiyo ni gazeti la Dimba katika ukurasa wa mbele, lakini Rooney naye anasema huyu Sanchez ni Tevez mtupu. Ukurasa wa mwisho kabisa wa gazeti hili unapambwa na habari kubwa nasema sasa haya sasa mashabiki Atletico wampeleka Griezmann Manchester United. Na habari nyingine nasema nipo tayari kurudi uwanjani, huyu ni Emmanuel Eboué. Conte asema uamuzi wa mwisho ni wa Chelsea. Uamuzi upi huo wa kumtema ama namna gani? Haya basi, hayo ndio magazeti ambayo tumefanikiwa kuyapata kwa siku ya leo. Ili kuendelea kupata habari zingine za michezo, siasa, burudani kila siku, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu. Asante sana na Jumatano njema.